Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Hapo imenasa wekazia na kufagilia wakikandia na kung'ang'ania na kuachia me one for you kibambia. Mambo vipi? Naitwa Toto Modo, ni mwanamuziki Modo jamani. Kwanza ukiniangalia kama body changu kwanza ni katotototo, au sio bana? So watu wengi walikuwa wanapenda kuniita Toto Toto, akiwemo babangu alikuwa ananiita sana Toto Toto, jina likakulea na watoto wakaniita Toto. So najiita Toto Modo. Pia Modo imetokana kwamba mimi nilikuwa video vixen na nilikuwa ni modo wa kutembea runway. So Toto Modo ni jina zuri pia nalipenda. Yep.
Lipo vizuri kibiashara?
Kibiashara? Eh, lipo kibiashara, lipo vizuri kibiashara kwa sababu Toto sio kwamba ni mtoto. Toto ni jina. Ambapo kuna wengine wanaitwa kadada, kuna wengine sijui kababa. Yeah, kwa ni Toto ni jina tu kama jina jingine.
Majina ya Arusha.
So ya Arusha. Ni mbona Jokate kamuita mtoto wake, Mheshimiwa Jokate kamuita mtoto wake Toto. Yep.
Kwa sio Arusha.
No, sio Arusha, ni jina tu ambalo mtu unaweza kuita mtu yoyote tu. Yeah.
Ulianza kufanya lini muziki?
Nimeanza kufanya muziki muda mrefu, ila si nimeanza kutoa nyimbo zangu sasa hivi ndo nina mwaka. Yep.
Umeanza kufanya modeling.
Modeling nimeanza kufanya tangia 2014.
Ulikuwa na miaka mingapi?
Nimeshaambiwa mimi ni toto. Nilikuwa mdogo mdogo sana kwa sababu nilianza mambo hayo mapema. Yep.
Nani alikuvuta mara ya kwanza?
Nilienda mwenyewe kwa sababu pia nilienda mwenyewe. Yeah. Nilienda mwenyewe nikakuta watu wanafanya mazoezi, nikataka ku walk, nika walk. Watu wakaanza kunijua, nikawa naitwa sehemu fulani tofauti tofauti hivyo.
Ilikuwa wapi?
Ilikuwa ni Arusha. Yeah. Na nilivyofanya video ya Davizo na Chinbini ilikuwa Champion. Ilisababisha watu wengi pia wakanijua na wakaanza kunitafuta.
Oh.
Yeah, ndo wakaanza kunijua Toto Toto Toto.
Bana, ushakula sana hela kwenye video.
Yep. Hey, nimekula kiukweli, nimekula kula sio sana, hatujajenga.
Pesa yako nyingi ambayo ulilipa ilikuwa shilingi ngapi?
200,000. Eh.
Hiyo ndio pesa kubwa sana.
Sio pesa kubwa sana, ilikuwa ni kazi ndogo pia. Eh.
Okay.
Yeah.
Kuna pesa kubwa ushakulipwa zaidi ya hiyo?
Yeah, sasa ilipoka 500,000 kutokana na biashara zangu nazofanya.
Mimi nazungumzia kwenye Vixen.
Kwenye Uvixen nilipo 300,000. Eh, ya mwisho ilikuwa 300,000.
Hiyo ndio kubwa zaidi.
Ya hiyo ilikuwa ni kubwa na ilikuwa kazi ya masaa 4.
Kazi ndogo ambayo ulishafanya ulipa shilingi
50,000. 50,000. Nacheka kwa sababu watu wasanii saa nyingine hawana huruma. 50,000 nililipwa mimi nakumbuka. 50,000 alafu wakania yani kwanza sio nisemeje, ila 50,000 ilikuwa pia sio ila kunisema na ni kids no.
Hilo kapewa.
Mm.
Yeah.
Yep.
Ushagombana na producer?
Yeah, tena tumedundana kabisa.
Kwa nini dada Arusha wasema ni wagomvi sana?
Wadada Arusha sio wagomvi, isipokuwa ukituzingua na sisi tunakuzingua man. Yeah.
Ilikuwaje mpaka ukawa na producer?
Mambo haya ya muziki. Kwa sababu mimi ukinitaka kibabe bora uniache nikuruhusu, kwa sababu ukinitaka kibabe na mimi nakurandua.
Kwa ilikuwa mtu anakutaka kibabe.
Sure.
Bana, mwacha kweli.
Takudanganya.
Ilikuwa wapi?
Arusha.
Producer.
Hey, kupigana mbona ni jambo la kawaida kwa sababu mtu akikuzingua lazima umzingue. Kwa hiyo kupigana ni jambo la kawaida tu.
Producer alikutaka kimapenzi au nini?
Yaani tu alinitaka kiugomvi, sio kimapenzi.
Alitaka mpigane.
Yaani alituleteana shida tukataka
Kwa unaogopa kupigana na mtoto wa kiume?
sina uhakika sana. Yeah, but mimi ni mpole, sinichukulie kwamba utoto vipi unaye. So mimi ni mpole isipokuwa tu tukinizingua na kuzingua, ndio sio watoto wa Arusha tulivyo.
Oh yeah.
Yep.
Ndio maana hapo huwezi kuogopa kupigana na mtoto wa kiume.
Siogopi ila akinifua fresh, maana kuna kupigwa na kupigana.
Bana.
Yeah.
Nani alikuinspire uingie kwenye kuimba?
Kiukweli mimi si aliyenipa kuimba sana sana alikuwa ni nani, Mariah Carey. Kwa nampenda, yeah. Kwa nampenda sana Mariah Carey. Alafu nikampenda na Ray C.
Oh yeah.
Yeah.
Kapata mtoto.
Kwa nampenda sana alivyokuwa Akidance kwenye video.
Okay. Yeah.
Na alikuwa sexy.
Wewe dancer pia?
Yeah, naweza kudance.
Yeah.
Yeah.
Okay. Ushacheza kwenye ngoma yote ya msanii?
No. Yeah. Kwa vixen vixen hivi sawa. Kwenye kucheza sina kumbukumbu vizuri. Unajua nimefanya video nyingi.
Bwana, zinafika ngapi mpaka sasa?
Yeah. Sijui kweli.
Mpaka umeshasahau.
Kambazo yani kuna kipindi hicho kipindi ambacho na dance nilishachezaga nyimbo ya msanii wa Arusha lakini sikumbuki.
Bwana,
Sikumbuki.
umeshafanya video nyingi na bado hujajenga.
Ah, sio sijajenga, wewe, nina ofisi. Mwanamke bila ofisi ni uongo. Yeah, na ofisi. Mimi ni makeup artist, mimi najua kushona, mimi najua kudesign nguo, mimi najua kusuka.
Yeah.
Yeah. So
Wewe ni familia ya dini.
yeah, mamangu mimi ni familia ya dini. Sure.
Photoshoot za kupiga nusu uchi au katazi?
Ile ni sanaa, mimi naamini ni ilishaniletea shida sana kwa wazazi wangu sana. Lakini mimi ni ubabe tu na ukorofi nilisababisha nikaendelea, ila mimi naamini kwamba ni sanaa pia. So yeah.
Kupiga nusu uchi.
So nusu uchi, ile sio nusu uchi, ile ni nguo ambayo ni design ya nguo. Kila mtu akiingia kwenye page yangu ya Instagram akiangalia ni lazima tu ataona mimi natangaza mavazi, lakini sivai kwamba nimevaa nusu uchi. No, naweza nikavaa vazi linaleta yani la context kwamba toto hii anamvaa inamaanisha kitu fulani, kitu fulani fulani. Yeah.
Leo tarehe 14 zawadi mpewa.
Sina bwana, sina bwana.
Jambo liko wazi.
Yeah. Jimbo liko wazi lakini alikuwa wazi kama unavyodhania kwa sababu bado mimi napambana, bado binti mdogo. Yep.
Liko wazi na liko wazi.
Yaani aliko liko wazi. Yaani aliko wazi.
Yuko mtu anashikilia pale
Aliko wazi. Yaani aliko wazi lakini mambo ya zawadi bana mimi sielewagi hizo pigo hizo.
wa Arusha.
So Arusha, mbona kuna dada wa Arusha wanazawadiwa vitu vingi tu.
Kuna mtu sasa sema wadada Arusha sio romantic.
So romantic mna uhakika? So dada Arusha tuko romantic, isipokuwa mkituzingua tunawazingua. Lakini tuko romantic, sio kwamba tujui mapenzi, tunajua mapenzi. Yes, tena sana.
Bwana.
Dada wa Arusha noma.
Bwana. Ni msanii gani unapenda kufanya naye kazi?
Na napenda kufanya na Game Boy. Na msanii mkubwa kiukweli nayemtamani kufanya naye, sitaki kujua itakuwa vipi. Chin Bean.
Chin Bees.
Beans.
Oh. Kwa nini Chin Bees?
Ah, ule kanaimba.
Kwa miaka hivi karibuni amedrop.
Ame drop lakini ametoa nyimbo yake inaitwa Ball, alafu mimi ndo nilikuwa makeup artist. Ni mtu ambaye namkubali.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu ni Arusha.
Ai, sio kwa sababu ni wa Arusha namkubali, yani natamani fanye kazi kwa sababu pia anajua muziki wa dance. Ukisikiza nyimbo zake nyingi ana uwezo, yani ana uwezo sana, alafu ndio kitu ambacho mimi napenda. Anaimba muziki ambao ni muziki ambao hawezi kuexpire.
Bwana.
Yeah, ule ni muziki mzuri. Afanya muziki wa mambele. Yep.
Tegemea kukuona sehemu gani baada ya miaka 2 mbele?
Up to the air. Tegemea kuniona juu, tena juu sana.
Yeah.
Yep.
Una mpango wa kutaka kumpata mtoto lini?
Hapana. Sina mpango wa kupata mtoto ila nina mpango wa kuwa na watoto 10 ambao nitawalea watoto yatima.
Wewe upendi kupata mtoto?
I wish, lakini nimeshakwambia hivyo. Yep.
Kwa nini?
Napenda kulea watoto yatima 10.
Ila sio kuzaa.
Ila sio mimi kuzaa kwa muda huu.
Kwa muda gani utakuwa tayari?
Pale nitakapotimiza mambo yangu. Kwa hiyo sijui. Bado sana.
Bwana.
I wish nizae maybe na mzungu. Yeah.
Kwamba atakuwa na anasaidia.
Yeah. Ah, so anasaidia. Yani ni kila mtu ana ndoto zake.
Kuta zako ni sana mzungu.
Ndoto yangu ni kuzaa na mzungu lakini kuoana na mbongo.
Why?
Yeah.
Why uzae na mzungu wewe na mbongo?
Kwa nini napenda kuzaa na mzungu afu nataka niishi na mbongo. Yaani mbongo ndo awe mchizi, lakini mzungu ndo awe mume wangu. Si umenielewa?
Mbona kama sijaelewa?
Namaanisha nizae, nikikushazaa na mtu namaanisha ni baba wa watoto wako milele, kwamba hamwezi kukatiana. Kwa mimi nataka nizae na mzungu, alafu mimi kuolewa maybe niolewe na mbongo.
Bwana wewe.
Yeah.
Mama kweli. Project zako zingine za kuja lini?
Nini?
Project zangu zinakuja soon kwenye mwezi huo unaofuata hapa, na hisi naanza kuachia kazi zangu. Yeah, so watu wakae tayari. Bendi yetu inaitwa Ha Hip Hop. Yeah, ni group la wadada tu, hamna wavulana. Yep. Hawa wageni wetu hao wa management yetu ndio ilivyotaka, wanataka kusapoti wadada kwa sababu wadada wana changamoto nyingi sana kwenye mziki. Yeah, sure.
Mashabiki zako unawatakia nini?
Nawatakia maisha mazuri na nawapenda.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.